Okay, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na ningependa kumpigia bwana Geoffrey. Sikuwa nimeweka simu yake, wacha nibonyeze hii simu yake 69685. Kwa hivyo bwana Geoffrey nakupigia simu sasa hivi
Please enter your complete PIN number.
kutoka hapa Radio Jambo ili tuone vile tunasaidia hii kesi yako, ambapo Geoffrey anasema angependa kupatanishwa na mke wake Bi Rebecca na wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 3.
Unadhani ukinipigia na simu ingine sitajua ni wewe kiatika? Eh?
To copy this.
Hello.
Hello, habari gani bwana Geoffrey?
Nzuri sana Gidi.
Hiyo ringback tone umeweka inasema mimi ni caretaker jamani.
Pole pole pole.
Hapana, usio na wasiwasi. Najua ni ya kukufurahisha tu wale ambao nakupigia simu. Haya. Sasa Geoffrey, nini ilitokea ndugu yangu bana?
Hey. Yes. Gidi, nakwambia si shida kubwa sana, ni venye tu yaani mke wangu hakuwa anaelewa. Mimi ninafanya naye kazi niko Homa Bay.
Unafanya naye kazi?
Na tumetoka Kitale. Sasa wakati kutoka Kitale kuja Homa Bay, unajua once kama umeenda area mwingine, sasa huku ni Wajaluo peke yake. Na mimi ni Mluya. Sasa wakati nilikuja huku kuna my neighbor kutoka pia Kitale, pia anafanya kazi. Vile tulikutana ni msichana. Akaniambia, wewe unafanya nini huku? Nikamwambia hata mimi nimeshangaa kukuona huku. Nikasema okay, wewe sasa venye huko wewe ni Mluya mwenzangu, acha kwa nini? Akanipea namba. Juu tukiongea tutaongea hata Kiluya, mke wangu ndio anaelewa kidogo kidogo. Sasa kuna wakati akapata namba kwa simu yangu, nimepigiwa, akasema na hii namba ni ya nani? Nikasema hii namba ni ya dem fulani anafanya kazi huku lakini ni mtu huko nyumbani. Akasema sawa. Mara ya kwanza, mara ya pili tena mara ya pili akaniuliza, huyu mtu anakupigia hii namba ni kama naijua. Nikasema hii namba unaijua, unaielewa. Sasa nashangaa mbona kila mara niuliza hii namba. Sasa kwa mkia jana alipata hiyo namba, nilikuwa nimepigiwa na wewe msichana mwenyewe na simu na sikuwa karibu na simu. Nikam reverse call, so hakuchukua. Sasa sijui alikuja akaona hiyo namba kwa simu yangu tena akasema, oh, huyu mtu kila saa mnaongea naye, nimepata umempigia na reverse call. Nikamwambia okay, tumeongea mara mingi kuhusu hiyo namba. Sasa shida yako ni nini? Akasema hapana, nataka tu niambie ukweli. Nikamwambia bana, saa hii nimechoka. Kitu nataka ufanye tafadhali, wacha tuongee kesho.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi mke wako yuko wapi tunapozungumza?
Ilikuwa tunapozungumza mke wangu tuko naye huku.
Oh, bado mko naye, bado mnaishi naye. Kwa hivyo
Tunaishi naye, lakini sasa nilikuwa nataka tu nimwombe msamaha kwa sababu wakati alikuwa ananiuliza na nilikuwa nimechoka, nimefanya shughuli mchana, nimemaliza, sasa usiku kitu saa 3 saa 4 akaanza kuniuliza anataka nimuelezee ukweli.
Okay.
Nikamwambia tuongee kesho.
Haya, kwa sababu ya muda huwezi eleza kila kitu na tayari nimeelewa kile ambacho kinaendelea. Kwa hivyo mnafanya kazi ya boma eh?
Ya, anafanya kazi ya boma.
Ah, okay, wewe na mke wako.
Ya.
Haya, okay. Na huyu msichana wakati mnaongea naye huwa mnaongelea mambo gani? Huyu msichana mwingine.
Ni salamu tu juzi, ni salamu tu na alikuwa
Ye anafanya kwa boma ya jirani hapo.
Ni kimbali kidogo, si hata karibu, ni mbali sana. Mimi niko Homa Bay naye ako Kisumu.
Oh, Kisumu.
Juu alikuwa anafanya kazi lakini akawacha mahali karibu na mahali alikuwa anafanya akaenda Kisumu.
Okay, lakini bado mnaendelea kuwa marafiki.
Ya, tunaongea sasa, ni mtu wa nyumbani tu huko. Hakuna kitu kibaya hapo. Ya.
Okay, kwa hivyo ungependa tupigie mke wako ili uweze kumweleza wazi kwamba una uhusiano na huyu msichana na pia ungependa kumwomba msamaha.
Ya. Okay, alielewa lakini kitu nilimjibu, nilimwongelesha mbaya. Wakati aniuliza nilikuwa nimechoka, nikamwambia hapana, unaniuliza maswali mingi sasa wacha. Nikamwambia tu huyo ni mke wangu, alikashirika.
Aya, ulimwambia huyo ni mke wako?
Juu alikuwa ananiambia nimwambie neno moja aridhike naye alale.
Aya, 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 aya.
So nikamwambia basi huyo ni mke wangu, basi lala, umepata majibu.
Wewe Geoffrey.
Lakini baadaye sasa jana asubuhi nikamwambia hapana, huyo msichana si mke wangu.
Okay, kwa hivyo una regret.
Niliongea sababu nilikuwa nimechoka. Ya, ni kweli ya.
Aya, shikilia hapo kidogo nimtafute mke wako tusikie wasemaje na tuone kama atakusamehe, eh?
Ya.
Sawa sawa.
Aya, usikate simu, shikilia kidogo tu tutafute Rebecca. Tusikie asemaje.
Please enter your complete PIN number.
Na wanasema kwamba Rebecca hajaondoka nyumbani, kwa hivyo bado yuko pale area. Ni vile tu jamaa angependa kumwomba msamaha kwa sababu wakati walikuwa wanarushiana maneno akasema ni bibi yangu basi, fanya kile unataka. Na hii ilileta hali ya wasiwasi pale nyumbani.
Hello?
Rebecca, habari gani?
Yes? Nzuri.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo, naitwa Gidi. Unajua Gidi na Ghost?
Mhm.
Na bwanako ndiye ametutumia SMS hapa. Anatuambia mlikosana kidogo na angependa kukuomba msamaha. Unanipata Rebecca? Hello? Rebecca amepotea wapi tena?
Hello?
Unanipata?
Eh, nakupata.
Ni bwanako amekuleta hapa patanisho.
Eh.
Anasema alikuwa amekukosea na angependa kukuomba msamaha.
Mm.
Hata yuko hapa kwa line. Geoffrey.
Amesema ni?
Yuko amesema sijui mlikuwa mmekosania mambo ya msichana mwingine nampigia pigia simu.
Okay, fine. Gidi. Unajua si kwa ubaya lakini mimi hata si ati nimesikia yeye amesema, si ati mimi nilitoa namba na hiyo namba kwa simu yake. But yeye aliniomba simu yangu akaweka line yake ndani. Hiyo namba ikabaki kwa simu yangu, unaona? So time ilibaki kwa simu yangu nikapata message yenye ameandika hata kama ni sawa tu, unaona? So mimi nikataka kujua huyu ni nani anasema hata kama ni sawa tu. So nikachukua option nikapiga hiyo namba. Kusikia ni sauti ya dem. Nikamuuliza baadaye, nilimuuliza. But yeye ni mtu mwenye ukimuuliza ukazirika. Most of the time anapenda kukazirika instead ya kujibu, ukimuuliza na kuambia unamuuliza maswali za upuzi, unaona?
Anakasirika haraka.
Yeah, ni mtu wa kukasirika haraka. So mimi nashindwa sasa nifanya cause nikitaka nielewe zaidi yeye unikasirikia. So mimi nashindwa sasa naweza handle aje kitu kama hiyo. So ndio mimi kujaribu kumuulizia, kuna kitu ilifanya nika, yani kuna kitu ilifanya tu nika suspect kitu sababu there's time yeye alitoka hapa akienda kutembea zake, kwa akitoka ananiambia, mama Pezi, nimetoka kidogo, nimeenda kutembea nitarudi. Akarudi saa 1.
Saa 1 ya usiku.
Kurudi saa 1 akaniambia amepigwa na mtu fulani, unaona?
Ati amepigwa.
So mimi nikamuuliza mtu yupi? So venye ali hivyo akanifita, lakini kesho yake asubuhi nikashuku tu kitu, nikabidi nikachukua simu yake. Nikaangalia kuna ametext huyo dem ati imagine nimepigwa na demu wa Mary sababu nimekuja kukutafuta, unaona?
Aya. Ati amepigwa na
So ati amepigwa na chali wa Mary sababu ameenda kumtafuta. So wakati alikuja mimi nikamuuliza, kwani mnashare huyu dem ndio umepigwa ama nini?
Kwa hivyo alipigwa na jamaa wa huyo Mary huyo.
Yaani ni complications mingi tu. Sitaki hata story mingi Gidi.
Hey. Okay, Rebecca, ni vizuri umetueleza hapo. Haya, Geoffrey.
Yes.
Umesikia uhondo inachipuka hapa.
Nimesikia.
Kumbe wewe unanyemelea huu Mary na ndio na hata umewahi kupigwa ukienda kumtafuta.
Alafu mi
Gidi,
Wacha maneno mengi Geoffrey. Nisema tu kweli.
sina maneno mengi.
Sema tu kweli, mke wako akusamee na wewe ulikuwa na uhusiano na huu Mary ama ulikuwa unamnyemelea?
No, not Mary, huyo Mary ni beste ya huyo dem anaitwa Naomi, unaona?
Oh, huyo mwingine anaitwa Naomi.
Sasa huyu dem huwa ana communicate almost every day. Mi nikamuuliza juzi, by then ndio jana. Nikamuuliza huyu dem ni nani? Si unielezee tu ukweli nijue ni nani. Ndio nikae nikijua who is she. Akaniambia by then nikaongea amenikausha tu amenyamaza.
Okay, sasa iko hivi Rebecca, kwa sababu hakuna time ya kueleza kila kitu Time inaenda.
Yeah.
Ningependa akuombe msamaha kwa sababu ameleta hii kesi patanisho ili aombe msamaha. Kwa hivyo Geoffrey, hebu kiri makosa yako na uombe mke wako msamaha tusikie.
Yes.
Na nimekupatia dakika moja tu, tafadhali. Twende kazi.
Hello, Mama Praise.
Yes.
Hello.
Nakupata.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Okay, si hiyo story nilikuwa nishakuelezea.
Okay, Bwana Geoffrey, nimekuambia nimekupatia dakika moja uombe msamaha kwa mke wako tafadhali.
Okay, Mama Praise, mimi naomba msamaha kwa kuambia kuwa huyo Naomi ni mke wangu, lakini si mke wangu. Ni vile tu nilikuwa na hasira sababu nilikuwa nimechoka na ulikuwa unaniuliza maswali mengi sana yenye yaani nilikuwa nimechoka singeweza kuongea naye na ulikuwa unataka lazima nikuongeleshe.
Hata kama ni hasira huwezi
Mpaka ukafanya nikalala saa 7 ya usiku na nilikuwa nimechoka. Tafadhali. Kwa kuambia
Hata kama ni hasira huwezi ambia mtu ati ni mke wako.
nilikuwa nakueleza Naomi ni mtu namjua, lakini si hata si mara ya kwanza, nilikuwa nishakwambia kitambo. Tumeongea, hii ilikuwa ni mara ya tatu. So nikawa sasa hiyo ndio kitu niudhi sana sababu tulikuwa tushaongea sana.
Mhm.
Nimeeleza Naomi ni mtu fulani fulani hivi. Nikakwambia okay, ukitaka confirm, mpigie simu tu muulize Jeff ni nani kwako. Si nilikwambia hivyo?
Haya. Mhm.
Si nilikwambia hivyo?
Okay. Sawa.
Hata kuanzia mwanzo nilikuwa nakuelezea hivyo, lakini sasa sijui kama ulikuwa unielewa ama ulikuwa unakosa kunielewa. Na kitu nilikuwa nataka nikuambie, nilikuwa nataka tu nisamee kukuambia kuwa Naomi ni mke wangu, lakini si mke wangu. Naomi ni msichana kutoka mtaa yetu. Na nilikwambia kweli alikuwa anafanya kazi, lakini alishatoka, aliwacha kazi alikuwa anafanya, sasa anafanya kazi Kisumu. So yeye alikuwa amenipigia simu akiniambia nimsaidie, nimkopeshe, nimsaidie yani.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikamwambia okay, nipe time jioni, lakini sasa sikuwa na pesa, nilimdanganya hivyo, lakini kufika jioni kunipigia simu sikushika simu yake. Sababu nilikuwa naelewa nimdanganya sina pesa, lakini nilikuwa namwambia
Okay, haya Bwana Geoffrey, hizo details zote hizo utaambia mke wako baadaye.
yes.
Tulikuwa tunataka tu uombe msamaha. Kwa hivyo ningependa kuuliza Rebecca. Rebecca, umekubali msamaha kutoka kwa Bwana Geoffrey?
Yaani mi sina ubaya mi nilishamsamehe kitambo.
Ulishamsamehe kitambo. Kwa hivyo ungependa tu aweze kujirekebisha, eh?
Yeah. Kitu tu yenye ningependa arekebishe mambo na kukasirika ovyo ovyo na kazi ya kuongea na wasichana every now and then.
Na Bwana Geoffrey,
Yeah.
Yes.
mimi unajua hata kabla uendelee na mazungumzo yako na explanation zako hizo ambazo na explain, naweza jua kwamba wewe una ukora fulani, eh?
Hey.
Wewe una ukora wa kuongea ongea na wanawake na huenda labda unawanyemelea hapo kando, eh?
Kweli.
Lakini sitaki kukujaji kwa sababu wacha kukataa kwa sababu utaharibu patanisho.
Hapana kitu.
Mimi najaribu kukusaidia, eh?
Okay, sawa.
Unajua
Nimekuelewa.
sio wewe wa kwanza kuja hapa Radio Jambo, una story nyingi alafu baadaye inapatikana kwamba ulikuwa unasema uongo. Kwa hivyo mimi najua ni vigumu wewe kukubali.
Ni kunishuku tu lakini sina.
Ni vigumu wewe kukubali na wanaume wengi huwa hawakubali. Kwa hivyo mimi naomba hivi tafadhali Bwana Geoffrey, eh?
Yeah.
Uko na mke mzuri, anaongea vizuri na bado anakupenda. Tafadhali wachana na hizo tabia za ukora ukora, eh?
Sawa Gidi.
Wachana na hizo ukora ukora za wanawake, na pia ameomba wacha kukasirika ovyo ovyo, eh?
Sawa.
Kwa sababu bado anakupenda, sawa?
Sawa Gidi.
Kwa hivyo tunakubaliana kwamba umeachana na hii mambo ya kuongea ongea na wanawake ovyo ovyo, eh?
Gidi nimewacha.
Umewacha, eh?
Nimewacha.
Haya, hebu ambia Rebecca maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Wa, okay. Hello Mama Praise.
Yes.
Hello.
Hey, nakupata.
Okay, mi nimefurahi sana kwa kunisamehe
Mhm.
na tuendelee kuishi kama kawaida, sawa?
Mhm.
Pia naye wacha kuni vitu vingine kunishukushuku vitu nyako. Nikijaribu kuelezea mara moja nielewe.
Mhm.
Sawa.
Okay, sawa.
Sijasikia maneno matamu ndugu yangu. Ambia mke wako maneno matamu tafadhali.
Okay, mke wangu mimi nakupenda kama nyama choma.
Hey.
Okay, sawa.
Haya, Rebecca, umekubali msamaha?
Yes. Yeah, nimekubali Gidi.
Okay, kwa hivyo hebu ambia mme wako maneno ya mwisho tukimalizia. Matamu.
Okay, Baba Praise.
Yes.
Mi nakupenda na bado ndakuheshimu kama mke wangu, baba wa watoto wangu, tafadhali.
Okay.
Yeah, we ni mume wangu na we nakupenda, hakuna mwanaume mwingine anaweza mpenda zaidi yako, lakini tafadhali badilisha kiasi.
Yaani ulikuwa unanishuku vibaya tu hivyo?
Mm-mm. Eh, hivyo tu ndio nimekuambia yani.
Okay, sawa.
Haya.
Yeah.
Haya, tumemaliza vizuri. Kwa hivyo Geoffrey, tafadhali tafadhali badilika eh?
Yes. Sawa Gidi, lakini mimi si mtu mbaya.
Hii ukora yako ndio uache. Mimi sijasema wewe ni mtu mbaya. Hii ukora ya wanawake kuongeongea na wanawake ovyo ovyo. Eh? Hiyo ndio uache. Lakini mke wako anakupenda na wewe pia umesema unampenda mke wako. Muendelee na muweze kuboresha uhusiano wenu eh?
Sawa sawa.
Haya, asanteni sana. Asante sana Rebecca kwa kuongea na Radio Jambo.
Sawa, asante pia.
Nawatakia kila laheri katika ndoa yenu. Mengi zaidi wanajambo watakuwa natoa sauti zao baadaye.